Wewe familia JR, sikiliza wewe mnyambwa mmoja, sikiliza mnyambwa mdali mmoja Malila kutoka Kitinku Ileje huko ndani ndani huko Kyela. Sikiliza wewe familia, nataka nikuachie hiki kitengo cha kusimamia madada poa, na pia naishauri serikali, naiomba ama naipa mawazo, jaribuni kuchukua mapato na matumizi kwa hawa madada poa wanaojiuza, maana wanapiga sana hela. Ukifika ukapitapita mitaa wanakuambia kaka karibu, kaka karibu. Unamuuliza karibu nini? Karibu biashara nichangie, nikuchangie nini? Biashara yangu, biashara gani? Anakwambia. Baada ya hapo unamuuliza ni bei gani? Anakwambia kiasi fulani. Nipunguzie, mnaanza kuelewana kabisa kama mnauziana bidhaa. Unaona? Baada ya pale ukimaliza ndo mnaenda. Ukifika kwenye chumba chake unakuta dustbin nzima imejaa tishu tupu. Unaona? Yaani kama dustbin nzima imejaa tishu. Ukianza kuhesabu tishu zima ngapi kwenye dustbin, maana kila tishu moja imeenda na kichwa cha mtu. Unaona? Sasa je, zimo ngapi kwenye dustbin? Sasa serikali naiombeni mchukue mapato na matumizi kwa hawa madada poa. Unaona? Alafu mwanangu JR, nakuachia hii kitengo cha kusimamia madada poa. Kusanya kusanya kidogo kidogo, piga piga mia mia na wewe hapa. Na pia limama limtulizima, ukishalikamata unakuwa nalo. Ndio linaanza na milioni ile ash ash ash. Utafikiri kama vile inakunywa juisi ya ukwaju ama limelamba pilipili. Yaani limtulizima na milio mingine baby, taratibu taratibu, huku taratibu ya nyoko manyoko. Yaani dada lijitulizima. Sikiliza wewe mnyambwa. Serikali chukueni mapato na matumizi. Ila mimi sijafanya hicho na sijaenda, mke wangu usinifikirie vibaya. Mimi nasema tu nilipita pita tu hiyo mitaa. Na mimi niliambiwa JR, Mgogo JR, chukua hiyo kodi. Simamia hiyo kodi na kuachia kitabu hiki hapa. Mimi naenda. Mimi ni mpitaji.